Jamaa unapiga kinywaji kwanza.
Muhimu sana. Sasa sikiliza.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. Usibanduke. Don't touch that dial.
Njoo, njoo, njoo. Njoo. Mtazamaji, huyo ndio Diamond Platnumz anaingia sasa, Simba baba lao. Mambo ni mengi sana. Simba baba lao ndo anawasili hapa Mlimani City. Naona jamaa yuko na fimbo bwana.
Acha mgeni wangu.
Tukaa naye pembeni. Swali moja tu, swali moja, sorry. Mambo vipi Diamond?
Shwari na mbili.
Kwanza hongera, pole na uchovu pia.
Nashukuru.
Tumetoka kwenye show jana, mvua ilikuwa nyingi, lakini still bado leo umeona kuna kila sababu ya kuja kumuunga mkono Koi kwenye Cheka Tu. Imekuwaje hii?
Koi ni kijana mwenzangu, Cheka Tu ni platform ya vijana wenzangu ambao mimi kama kijana mwenye television na ambaye nimesapotiwa na Tanzania, ni jukumu langu kuwaunga mkono na wao pia wafike sehemu fulani. Wana talent kubwa, lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba tasnia ya uchekeshaji kwenye majukwaa inapata thamani. Kama tuliweza kukuza muziki, basi pia tunaweza, na wao wamefanya kazi kubwa sana. Kama vijana tusiwekeane chuki, ukaanza kumhate au kuwa hate, hapana, wanataka waunge mkono. Ndio kitu ambacho vijana wengi wanakosea. Wenzako wanapofanya vizuri usiwekee chuki, waunge mkono, wa support pale unapoweza wewe. Ama jitahidi kuwa support unapoweza wao, macho
Chochote cha kushare na Watanzania ambacho kimekuvutia kwa Koi, kwa sababu nimeona familia ya Wasafi imeanza muda mrefu, dadako Queen Darleen, kuna watu pia Lava Lava alikuja kuperform, imekuwaje hii?
sisi tuna support vitu vizuri. Ah, jamaa anafanya kazi nzuri sana sana. Mimi nimekuwa nimeona mshabiki wa tangia zamani. Na leo ndo mara ya kwanza na mimi sitokagi mzee. Siendi kwenye shughuli yoyote nichunguze. Ukienda mpaka sehemu nimefika, nimekuja kushangaa basi hiyo kweli hiyo sehemu ya nguvu. Ndio napenda kuja kushangaa.
Cha kuambia wana Dodoma.
Wa Dodoma, thank you, we love you. Thank you for the great show.
Okay, asante sana. Bana, as tunafahamu Diamond Platnumz amekuja Mlimani City na ulinzi mkali kama tunavyoona, kisuti fulani hivi. Diamond siku hizi ni mtu wa suti tu bana.
Wale mzee, waangalie wale mzee. Bwana, unamzungumziaje mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao?
Yani kaingia karibu kile kiti, yani watu kila mtu anamshangaa, yani safi sana yani. Nimefurahi amekuja kusapoti wasanii wenzake.
Kwa hiyo Monde alipofika hapa kama kachafua hali ya hewa hivi, yani
Ikachafua leo kila mtu anamshangaa ni aje huyu jamaa vipi?
watu mpaka wanasahau kabisa kinachoendelea.
Lakini respect. Lakini respect sana. Unajua wasanii wengine hawasapoti, ila mshikaji kakuonyesha kwamba yani one love, yani tuendelee na Gambi, yani tuendelee kusapotiana fresh.
Sawa sawa. Mwanamuziki Diamond Platnumz kama anavyojiita yeye Simba baba lao, unaweza kumzungumziaje? Yani yeye tu yeye na kazi zake.
Jamaa yuko vizuri vibaya mno, yani ana break boundaries kila siku, anavunja rekodi. Kama juzi kati nasikia amevunja rekodi za kuwa msanii bora wa Afrika, yani wa kuzidisha YouTube views, yani na mimi nakubali kwa sababu jamaa yani ana hustle. Kaanzia chini yani kaenda juu, sasa hivi yuko juu zaidi yani, na anawatoa wenzake akina Harmonize, akina Rayvanny, kila mtu ana studio sasa hivi fresh.
Ukiangalia angalia, kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz ndo mwanamuziki pekee ambaye kaishikilia kabisa namba moja Tanzania kwa wasanii wote kabisa hii?
Unajua shida ni kwamba yani kila mtu ana ujuzi wake, ila Diamond ni kwamba anajua kabisa watu wanahitaji nini na anawapa kila mtu kitu, kila kitu anachohitaji. Na uzuri wake huo ni kwamba ana supply, kwa sababu mwisho wa siku kama una bidhaa, kama una nini, kila chochote unachopeleka kwenye soko, unataka ujue watu wanahitaji nini. Sasa watu wanabaki na zile itikadi zao kwamba mimi na muziki huu kila mtu ataupenda. Nataka angalie soko linahitaji nini, na Diamond ndio hicho anachokiangalia. Sisi tunahitaji kukuburudika. Masuala ya burudani, burudani, elimu nini, weka pembeni. Tukimaliza kila kitu tunataka kuburudika, kupata burudani nini, yani ku have fun, yani kupata vichekesho, yani kufurahi. Na Diamond yani anatimiza kila kitu yani, na Afrika nzima ishajua, kila mtu anapokea. Kwa hiyo Diamond kama mimi nakubali vibaya mno yani yuko vizuri na ana Simba mnyama anamaliza.
Simba.
Achana na wengine ambao wanataka kustiki kwenye mambo yao, ila Diamond anamaliza.
Nimeona Diamond Platnumz ameshuka hapa akiwa na fimbo ameshikilia kama ile fimbo ya Mwalimu Nyerere. Watu wanasema kwamba hii fimbo inaweza ikawa ndo kitu pekee ambacho kinamng'alisha nyota mwanamuziki Diamond Platnumz. Wewe unaweza kuizungumziaje hii? Naona jamaa anapiga kinywaji kwanza. Piga gambe.
Muhimu, muhimu, muhimu mzee. Muhimu sana. Sasa sikiliza. Masuala ya fimbo, wachana na watu wanaongea. Sikiliza ni hivi. Mtu anajua Mambo yake. Anajua kwamba yeye anapiga muziki. Hiyo fimbo si ni unajua kama anavyovaa cheni ni accessory tu, yani ni cha ziada. Watu wanaofikiria hizo sijui mambo ushirikina nini, piga kazi, wacha kazi iongee.
Naona kuna Barnaba anaingia hapa, naye tuende, naona jamaa akaingia yuko lesi sana. Ni kwamba huyo ni mwanamuziki Diamond Platnumz, tayari ameshafika hapa Mlimani City, jijini Dar es Salaam. Na
Diamond, kitu napenda. Watu wanasema, oh, wewe kila saa Diamond, kila saa Diamond, kila hawajaniuliza kwa nini. Maanake Diamond, mimi nimeona Diamond ametupigia stori zake tangu akiwa hana hela mpaka akatoka kule ni Kigoma. Hamunielewi? Diamond ameishi maisha yake mbele yetu, akifanya kitu anaimba. Ushaelewa? Kuna wakati Diamond akitoka Kigoma alituambia, wapi zile vitu zangu? Hapo wacha hizi hapa. Sawa, ziweke hapa. Diamond ametua. Unakumbuka kabla Diamond hapa, ushaelewa? Na mimi naamini ya kwamba ilimcost pesa mingi sana. Maana niliona venye alikuja Tanzania akatreatiwa kama king, akachukuliwa, hata na shuku alilipwa. Na shuku tu. Lakini niko na shida moja tu. Ngoma kali, ngoma noma, ngoma number 1 Africa. Lakini Diamond alificha. Diamond featuring alimficha, kumficha. Diamond featuring Koffi Olomide. Diamond alikuwa hapa mbele. Koffi, Koi, kuja kuwa Diamond, wewe kuwa Diamond. Kuwa Diamond pale mbele. Wewe ni Diamond, ya? Hii ni one, ya? Hii ni one. Sasa ngoma ikianza one, ikianza si ati Diamond hapo, Koffi hapo hapa. Amemficha. Diamond featuring, ya? So Koffi alikuwa hapa. Koffi alikuwa hapa. Mumeona hiyo video? Mumeona hiyo video? Mumeona? Atwende.
Wale jamaa wanapiga kinywaji kwanza.
Muhimu sana. Sasa sikiliza.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. Usibanduke. Don't touch that dial.
Njoo, njoo, njoo. Njoo. Mtazamaji, huyo ndio Diamond Platnumz anaingia sasa, Simba baba lao. Mambo ni mengi sana. Simba baba lao ndo anawasili hapa Mlimani City. Naona jamaa yuko na